Basi niwakaribishe kwa ajili ya zawadi. Tutaanza na zawadi kutoka katika vigango vyote vya parokia ya Chunya. Naomba muweze kujipanga na kuweza kufika hapa mbele. Vigango vyote vya parokia ya Chunya. Viongozi wa vigango tafadhali, naomba mjipange mfike hapa mbele. Basi kama hawapo, nikaribishe wa kutoka kwenye jumuiya ndogo ndogo za kigango cha Chunya. Hawa ni viongozi wa vigango. Wanaofika sasa ni kigango cha Chokaa. Basi wakati wanakuja hawa, naomba jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia, Rafaeli, Mikaeli, Yasinta, Paulo, wote mjipange. Viongozi wa jumuiya naomba mjipange wote kwa pamoja. Viongozi wa jumuiya zote za kigango cha Chunya. Vigango, viongozi wa vigango mliopo, viongozi wa vigango vyote, kama kuna kiongozi wa kigango amekuja na zawadi, tafadhali afike hapa mbele. Tusirudi na zawadi ambazo tumekuja kumzawadia padri wetu. Jumuiya, baada ya jumuiya naomba vyama vya kitume. Vyama vya kitume, Utume wa Fatima, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Charismatic Katoliki, UWAKA, CPT, WAWATA, vijana na kwaya. Vyama vya kitume, WAWATA naomba mjipange. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Charismatic, UWAKA, CPT, WAWATA, vijana na kwaya zote, Don Bosco, Maria, Josefu. Tayari hata hivyo amemaliza. Baada ya vyama vya kitume atafuata kiongozi wa kamati ya maandalizi ya upadrisho. Mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia pamoja na kiongozi wa kamati, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Tafadhali karibuni.
Kwaya wimbo waleta hao viongozi wazito.
Kwaya tafadhali tuwalete viongozi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya upadirisho na kwa niaba ya Baba Paroko na kwa niaba ya waumini wote wa parokia ya Chunya, tulikuwa tumepanga zawadi mbalimbali kwa ajili ya padri wetu mpya Baba Kato, lakini zawadi ya kipekee tuliona kwa sababu anaenda kuinjilisha, sasa tumkabidhi usafiri kwa maana ya gari ambalo litamsaidia katika utume wake katika kuinjilisha. Kwa hiyo kamati iliamua na imeamua kumzawadia Baba Machibya, Baba yeye la kwake liko hapo nje, anataka labda tumkabidhi mara ya pili. Baba Kato, gari aina ya gari ni RAV4 new model, namba za gari ni T 218 EMW. Kadi ya gari ni hii hapa. Kabla hatujamkabidhi kadi ya gari na gari lenyewe, naomba makamu mwenyekiti wangu atoe maelezo juu ya utaratibu wa hili gari.
Upadirisho bora, umoja wetu. Sio zawadi hewa, ni gari kama mlivyosomewa. Gari limesajiliwa tarehe 28 mwezi wa 7. Kwa hiyo jimbo likapokea kumbukumbu hizi tarehe 29. Tarehe 29 tusingeweza kukimbizana barabarani kulichukua gari. Kwa hiyo hivi tunavyoongea, gari lipo Kurasini kwenye viwanja vya Teki. Kuanzia Jumatatu taratibu zitafanyika, gari litaletwa hapa kwa ajili ya makabidhiano na Baba Petro. Nilitaka nielezee mababa wote, upadirisho huu ulikuwa wa pekee kwa sababu pia parokia yetu imebaki na alama za Baba Petro, kwa sababu tulilenga bajeti ya milioni 120, hatukuweza kufika. Nadhani tumeishia kama sio 90 ni 100, hatujafunga hesabu. Lakini kwa nini ni faida kwetu? Huo ukarabati mnaouona huo, tulikuwa tunamwandalia Baba Petro, lakini na sisi tumebakiwa na Baba Machibya alikuwa ndiye padri wa mwisho kupata upadri hapa, ukimwacha mwanzilishi baba yao Mpigauzi. Machibya ana ukumbi hapo wa upadrisho jana, unaitwa ukumbi wa Machibya. Baba Mpigauzi amejiongeza mwenyewe, yeye yuko jimboni, ni administrator wa jimbo, kwa hiyo naye amejiongeza, yuko juu zaidi. Nyie watoto mmeona eh? Mmeona eh? Tunatarajia tunapata mapadre wengi. Lakini mwisho niseme tu kwamba kutokana na shughuli zote hizi, kama tulivyomfanyia Machibya, tutafanya sherehe, gari likifika litabarikiwa mbele ya kanisa na kukabidhiwa na Baba Paroko. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa kwa niaba na kwa ridhaa yenu, naomba mwenyekiti wa halmashauri ya lei parokia tukiongozana naye amkabidhi Baba Kato kadi hii ya gari. Baba Kato nafikiri na yeye atamkabidhi Baba Paroko kwa ajili ya ufuatiliaji wa gari au kulileta gari. Asanteni sana.
Naam, kamati inakabidhi dokumenti za gari za mpendwa Baba Padre Petro Pius Kato. Bado tukiwa na mwendelezo wa zawadi, baada ya zawadi hiyo ya kamati, naambiwa kuna watu wana zawadi zao hapa hawataki kurudi nazo. Ndio uungwana huo, safi kabisa. Parokia ya Ivwanga wananiambia wana zawadi zao. Kwa hiyo nawataja wote alafu tutasindikizwa na kwaya. Parokia ya Ivwanga, Uwaka kutoka Ivwanga, Nambala, Mbimba, Wawata kutoka Ivwanga, vijana kutoka Ivwanga, familia ya Sing'ambi, vijana toka Mbimba, Jumuiya ya Mtakatifu Benedetta, Jumuiya ya Inyasi, Jumuiya ya Antoni wa Padua pamoja na kwaya. Karibuni, nilivyowataja tuingie njia ya katikati hapo, wanakwaya mtuongoze kwa wimbo ili twende kwenye kiini pia cha sherehe huko.
Tunawashukuru sana wanaivwanga. Namleta kwenu mwenyekiti toka parokia ya Ivwanga, ana neno fupi kidogo atolee juu ya maelezo ya zawadi zao na wanaivwanga. Naomba maneno machache, tuko nyuma ya muda. Wakati huu watoto wa Kipapa wanajiandaa na wenyewe kuleta zawadi yao, na watakuja na wimbo wao wa asili. Kwa hiyo wanakwaya tutulie, watoto wa Kipapa wataleta zawadi yao na wana wimbo wao ndio utakaowasindikiza. Mwenyekiti karibu, maneno kwa kifupi sana, ukiongea sana na kutoa.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Pamoja na zawadi tulizotoa kwa baba yetu mpendwa, tumeweka na zawadi ya mama mzazi. Kuna doti ya kitenge. Asante.